Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, safari hii ni zamu ya wageni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wageni wao si wengine bali ni Vipers Sports Club ambao wenyewe wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa mahususi na tayari kwenda kumkabili mnyama Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, kuona ni jinsi gani wanakwenda kuvaana na kwenda kuumana katika mchezo huu ambao wanakwenda kucheza kama ambavyo wanashuhudia hivyo. Kikosi cha Vipers wakiwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam kama ambavyo wanashuhudia hivyo. Kikosi cha wawakilishi wa taifa la Uganda wakiwasili hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa tayari na mahususi kuhakikisha kwamba kile ambacho kimeandaliwa kuona ni namna gani ambavyo wanakwenda kukipata kwenye mazingira hayo ambayo yameonekana. Ndivyo ilivyo kama ambavyo unashuhudia hivyo, wanakwenda kwenye mchezo huo unaofuata ambao kiujumla wa aina yoyote ile ni mazingira ya namna gani ambavyo wanaweza kuingia, lakini naona gari ya kwanza imeingia, lakini gari nyingine ya pili hapana shaka kuna utaratibu hauko sawa. Kwa hivyo walinzi, jeshi la polisi na wasimamizi wote wanahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri zaidi, kuona namna gani ambavyo utaratibu unafuatwa na kila mmoja anaingia. Wamekwisha kuhakiki na wamekwisha kung'amua na kujua kwamba kweli ni wahusika wanaopaswa kuingia. Watu walikwenda kasi kweli kweli kwa ajili ya ukaguzi. Washangaa mbona Wajuba wanaingia na magari mawili, imekuwaje? Gari walopewa awali silo hilo ambalo wameingia nalo. Sasa kushangaa, wanakuja kushangaa Wajuba wameingia namna hivyo. Na hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia hivi namna ambavyo wanavyoingia kikosi cha Vipers. Lakini wakati huo huo nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wale mashabiki wale ambao zungumzwa kwa namna moja au nyingine kwenye tiketi zao zile platinum, ndivyo ambavyo na wenyewe wanapata nafasi sasa ya kuingia na king'ora. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyasi, mwakilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano hii, mchezo wa nne baada ya kucheza michezo mitatu, anaumana dhidi ya Vipers katika mchezo wao wa marejeano. Hapana shaka nje ya uwanja unashuhudia namna ambavyo mashabiki walivyo katika purukushani za hapa na pale, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuona jinsi gani ambavyo kila kitu kinakwenda sawa bin sawia na mazingira ya namna moja ama nyingine, kila mmoja akiwa kwenye nafasi yake. Umemuona hapo Zai Mohamed wa Ayoma Media naye akiwa katika harakati zake za utekelezaji wa majukumu kuhakikisha kwamba kila kile ambacho kinaonekana na unakipata kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa basi unakipata vilivyo na vile ambavyo inastahili. Wakati huu sasa ni kusubiri warm up na kuanza kwa dakika 90 zinazotaraji kuanza majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo baada ya hapo ndipo ambapo utashuhudia nani anapaswa kucheka, nani anapaswa kuenjoy, nani ambaye anapaswa kupata burudani baada ya dakika 90. Je, ni wenyeji Lunyasi mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba ama wageni Vipers Sports Club kutokea nchini Uganda? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya wote wa Ayoma Media. Umemwona Zai Mohamed kwenye video, lakini anayesababisha kila kitu kinaonekana si mwingine ni Jackie Voice. Asalamu alaykum.